Innal ghaflata maradul ashqiyai, hakika jambo la kughafilika ni maradhi ya watu waovu, ni maradhi ya wale ambao kwamba wenye kutenda dhambi amama Allah. Kam hadhara rabbuna fi kitabihi minha, ni mara ngapi Allah jalla fi ula ametoa onyo, ametoa tahadhari kupitia kitabu chake, yani Qur'an. Wa harasa al-anbiya'u ala iqadhi al-khalqi min ghamratiha, na wakawa na pupa na wakawa na bidii manabii wa Allah na mitume wa Allah katika kuwaamsha viumbe vya Allah kutokamana na kuzama katika maradhi hayo ambayo ni maradhi ya kughafilika na Allah jalla fi'ula. Walghaflatu maradun yusibu alqalba, na hili jambo la kughafilika ni maradhi ambayo kwamba yanausibu moyo. Wayahjubuhu anillahi jalla wa ala, na maradhi haya yanakwenda kumzuia mwanadamu, yanakwenda kumweka mbali mwanadamu na Allah jalla fi'ula. Falghafilu, yule aliyeghafilika, lahin amma khuliqa liajlih, amekwenda kusahau yale malengo ambayo kwamba ameumbiwa kwayo na Allah jalla fi'ula. Wala yufakiru biliqai llahi jalla wa ala, na aliyeghafilika hana muda, hana wakati wa kufikiria ya kwamba atakwenda kukutana na Allah jalla wa ala siku moja. Wala yastaiddu lahu, na wala hajiandai kwa ajili ya kukutana na Allah jalla fi'ula. Bal huwa mushtaghilun bidunya, bali mtu aliyeghafilika kazi yake ni kujishughulisha na dunia, kazi yake ni kuiendea mbio dunia. Faqalbuhu sakaranu bikhamratiha, moyo wake umelewa kutokamana na dunia hiyo, moyo wake umelewa kutokamana na kuikimbiza dunia kama hiyo mchana na usiku. Yatatabbau ladhatan tilwa ladha, anatafuta starehe baada ya starehe. Wayabhathu an mut'atin waraa mut'atin, na anatafuta starehe mbalimbali kama starehe za wanawake. Leo yuko na mwanamke huyu, kesho yuko na mwanamke yule. Hammuhu al-amwalu wal auladu, hamu yake ni kupata mali na hamu yake ni kwenda kupata watoto katika ulimwengu huu. Wa shughuluhu at-ta'amu wash-sharabu, na kazi yake na shughuli yake katika ulimwengu huu ni kula na kunywa. Wasiyahatu walmushtarayat, na kutembea nchi mbalimbali au kutembea sehemu mbalimbali na kununua kila kitu ambacho kwamba anachokiona na kukitamani katika huu ulimwengu. Kuna watu wapo katika mazingira haya na maisha haya, hana lengo na Allah jalla fi'ula, hana lengo la kumkumbuka Allah jalla fi'ula, wala hana imani na matumaini ya kwamba ipo siku ambayo kwamba nitarudi kwa Allah jalla fi'ula, ipo siku ambayo kwamba nitakwenda kukutana na Allah jalla fi'ula, nitakwenda kumweleza nini kwa haya ambayo kwamba ninayoyafanya chini ya jua hili katika ulimwengu huu. Wala hafikirii mambo kama hayo ya kwamba akienda na matendo haya machafu, akienda na matamanio haya katika huu ulimwengu ambayo hayana faida katika hii dunia wala mbele ya Allah jalla fi'ula, kwamba atakwenda kumweleza nini Allah jalla fi'ula. Fahuwa fi shahawatihi haimi, aliyeghafilika, aliyejisahau.
Anaendelea na matamanio yake ambayo hayana faida kwake yeye. Wa aishuhu aishul bahaimi, na maisha yake ni kama mfano wa maisha ya wanyama kama hawa ambao tupo nao ulimwengu. Wapo wanadamu wa aina hii, kazi yao ni kula, kazi yao ni kunywa, ni kulala na kutoka kwenye mihangaiko na shughuli zao. Maadamu hela siku hiyo imeingia, basi yeye anaendelea na maisha yake, hamkumbuki Allah jalla fi'ula. Yani anaishi kama mfano wa mnyama katika hii dunia. Qala jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya wale ambao kwamba hawana matumaini na wala hawana matarajio kwamba ipo siku watakutana na mimi Allah jalla fi'ula, wakaamua kuishi maisha yao katika ulimwengu, maisha ambayo wanayoyaishi kama mfano wa wanyama, wanafanya wanavyotaka wao, kama hawana muongozo katika hii dunia, kama hawana Qur'an, kama hawana mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waradu bilhayati dunya, na wakaridhika na maisha haya ya dunia baada ya kuwa wamekipata kile ambacho walichokitafuta. Watma'annu biha, na wakawa na amani na utulivu na hiyo dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao kwamba kutokamana na alama zetu za kuwafahamisha ya kwamba Allah yupo wamekwenda kughafilika nazo. Ulaika ma'awahumun nar, watu hao mashukio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyafanya katika hii dunia, kwa yale ambayo walioyachuma katika huu ulimwengu, ndipo watakwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa yule ambaye kwamba yeye katika dunia amesahau na kughafilika ya kwamba kuna aliyemleta katika huu ulimwengu na amemleta kwa ajili ya ibada, amemleta kwa ajili ya kumtii yeye na kumsikiliza yeye, akaamua kughafilika na jambo hilo moja kwa moja, afahamu siku ya Kiyama ni miongoni mwa wale watu ambao watakwenda kuingia kwenye moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa yale maovu na machafu na kule kughafilika kwao katika hii dunia. Kaangalie suratu Yunus kuanzia aya nambari 7 mpaka aya nambari 8.